Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Nataka kwenye hii recap nichambue speech ya William Samoei Ruto ambao alitoa kule Busia, na kwa sababu akina Sifuna wako Western, nadhani kwa hesabu zao wana Kenya Kwanza na wana broad based, haraka haraka walisafiri mpaka huko Busia, Western bado hiyo, na mishoni yao nadhani ni kucounter, si ndio? Kwa sababu wanahisi wakiwaachilia wale watu nafasi ya kuendelea kuingia ndani zaidi Western na kuwaambia vitu ambavyo vitafanya wamchukie Ruto, basi wanaona kabisa watakuwa wamepoteza. Kuona wao pia waende waseme ya kwao, wale wanaposema ya kwao ndo vitu viwe balance. Lakini ukweli ni kwamba Ruto atapata shida sana. Sasa tufanye hivi, nisipoteze muda, tusikilize, kwa sababu sitaki tumuonee, sitaki tusijui hapana. Yaani hapa hakuna mambo ya kuegemea, hakuna mambo ya kuonea mtu. Tunataka kuongea ukweli na uchambuzi wetu utatokana na maneno yake na hakuna editing hapa. Hebu sikiliza part hii hapa, kwa sababu hii ndio ilikuwa ni part muhimu sana ambayo mimi nataka nizungumzie na ndo alikuwa anaambia watu. Sasa tunataka kuona kama ina make sense or hapana. Sikiliza hapa ndo tuendelee.
Kuna wengine wanatuambia ati hakuna haja ya kujenga barabara, ati hakuna haja ya kujenga soko, ati hakuna haja ya kufanya affordable housing. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana, tumieni akili. Nchi yetu ya Kenya by 2050, 60% of our population will be living in towns. That is why today, as intelligent people, we are planning the future by making sure that affordable housing gives us decent living conditions in our cities. And that is why we are investing money in affordable housing. Wacheni kutuuliza maswali ya upuzi. Ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna mjamaa mwingine anasema watu waendelee kuishi kwa slums. Ati hakuna haja ya kujenga soko. Ati hakuna haja ya kujenga hostels. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mtu ambaye anasema watu waishi kwa slums ako na akili? Ati kwa sababu ati haiwezekani kupandisha kuku mpaka 12 floor. Mimi nataka niwaulize, ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa slums? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri? Wangapi wanasema tuendelee? Nasema tuendelee. Mimi nawauliza ndugu zangu, sawa sawa, hii Kenya tutaibadilisha. Tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya affordable housing, tumebadilisha masomo ya watoto wetu, tumeajiri waalimu. Sasa tumesema ya kwamba watoto wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani. We have modernized agriculture. We have sorted out universal health coverage. We have sorted out our education. We have laid a firm foundation for our economy. Now we must do two things. Number one, kutumia ile National Infrastructure Fund. Sasa tupange industrialization. Tupange vile hawa vijana wote watapata nafasi ya kufanya kazi. Tupange vile tutazalisha uchumi, tufukuze umaskini na tuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Na jambo la pili, tupange vile elimu itaendeshwa na tutahakikisha kwamba kuna vijana wako na ujuzi, wako na taaluma mbalimbali kupitia export of services, tuhakikisha kwamba ajira inatosha vijana wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Busia mko tayari tuendelee na hiyo kazi? Na hiyo ni kazi mimi nimepanga bwana. Mimi nimepanga kwa sababu niliwaambia mimi nitasort out kilimo. Niliwaambia nitasort out universal health coverage. Niliwaambia nitasort out mambo ya elimu. Sasa ile nimewaambia sasa tunapanga mambo ya ajira yenu na mambo ya kusongesha Kenya iweze kusonga mbele. Wale ambao wanashindana na wao kazi yao.
Wanasema sijui Ruto, hawana ajenda yoyote. Mimi nawauliza, sio watu mmesikia wanatangatanga ati mpango yao, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hao watu ni mafala sana bana. Wale watu hawana ajenda, hawajui barabara inajengwa namna gani, hawajui affordable housing, hawajui watoto wetu watasoma namna gani, hawajui stima inaunganisha namna gani, hawajui reli inajengwa namna gani, hawajui universal health coverage inaendeshwa namna gani. Wale watu hawana ajenda yoyote bwana. Hawa ni watu ambao watatuletea hasara mingi. Those people are an existential threat to the Republic of Kenya. They will be a major accident in the Republic of Kenya with those characters. Mimi nawauliza ndugu zangu, tujipange. Busia muko tayari? Busia muko tayari? Tutembee pamoja. Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa WanTam na Kasongo ati na Masgo wako na ajenda kuzidi hapo? Wako na ajenda kuzidi hapo? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ala, kumbe mnawajua? Mnawajua wale jamaa? Ati mpango, ati ajenda, ati sera, ati akili. Hata akili hawana, watu wako chini sana bwana. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa niko na viongozi.
Okay, sawa, tuanze. So Ruto anazungumzia slums na anasema kwamba by 2050 60% ya Wakenya watakuwa wanaishi kwenye towns. Yaani wachana na slums, wachana na Kibera, wachana na sijui na Mathare, watu watakuwa wanaishi yani kama ni Lang'ata. Wangapi wanajua Lang'ata? Na sizungumzii Lang'ata ya chini, yani mimi nazungumzia Lang'ata ya juu kidogo. Yani nazungumzia sehemu ambazo ziko katikati, sawa? Yani sio ghetto na sio matajiri vile, yani katikati hapa. Which is not bad. Kama kweli ana mipango hiyo na anaweza akawa anaona future kama ndo kitu ambacho kinatakiwa kuwa kinafanyika, then it's fine. Mimi shida yangu inakuja hapa kwa planning. Sawa, kwa sababu si ni future hiyo, lazima ipangwe. So Ruto anasemaje? Wanapanga hiyo kwa kuhakikisha kwamba kuna affordable houses ambazo mnaona zinajengwa na serikali yake. Tuongeeni ukweli. Jana si tulipiga hapa story ikawa nawaambia ndugu zangu, unajua shida hata sio kujenga affordable Kibera ndo utoe zile slums ndo Kibera iwe nzuri. Hiyo hata sio issue. Issue ni yule mtu wa Kibera. Yule mtu wa Kibera. Kuna mtu wa Kibera na kuna Kibera. Kibera ni area. Sawa. Ni land tu area fulani, hiyo ni Kibera. Then kuna watu wa Kibera. Unaweza ukamjengea mtu wa Kibera hiyo ghorofa na ashindwe kuinunua, kitu cha kwanza, na let's be honest, ni watu wachache kabisa wanatoka Kibera wanaweza wakanunua hizo nyumba. Na ni watu wachache kabisa kutoka Kibera wanaweza wakarent hizo nyumba ambazo zinajengwa. Hata kama unajua uoga wana argue vipi? Sorry. Eti hizi affordable wana tumeshukisha bei mpaka hata ukiingia kila mwezi unatakiwa tu kulipa shilingi 3,500. Ni cheap, sikatai. But kuna mtu anaishi kwa nyumba 1,000 pale Kibera ama 1,500 ama 2,000. Trust me. Ukimpeleka kwa nyumba 3,500, huu mtu utakuwa umemmaliza kabisa. Kwa sababu kwanza unampeleka kwenye nyumba ambayo stima kwanza atakuwa analipa token. And I'm not saying watu wa Kibera walipagi token, but ndugu yangu, ile token utalipa kwa affordable ni tofauti sana na ambayo utalipa kwenye nyumba za kawaida. Nikwambie ni kwa sababu gani? Pale sasa ujue utakuwa na choo kwa nyumba. Pale ujue utakuwa na enjoy maisha, wewe unataka kutumia shower kuoga. Pale ujue kuna mabalbu tofauti ambazo zimetengenezwa pale inbuilt zile ambazo sasa za tofauti, kwa sababu huwezi kupata ile bulb ya yellow ama sijui bulb za kawaida pale kwenye ile nyumba. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo yani ukiachana na ile 3500 ambayo nyumba ni cheap, hatujakataa, na bado hata tumegundua bado itakuwa ni vigumu sana kwa mtu wa Kibera kulipa kila mwezi. Tunazungumzia bado vitu vingine ambavyo vimeongezeka, kwa sababu pale ni kama wewe maisha yako imeshapanda. Yani ni kama unatoka one bedroom unaenda three bedroom automatic. Kuna vitu hapa lazima vitakuwa vimepanda. Na ndio sasa mimi nikasema huu mtu ana manage vipi kutoka kwa nyumba 1,500 Mpaka kwa nyumba 5,000, 3,500, na bado ujue hii nyumba anailipia kila mwezi, anatakiwa kulipia kila mwezi. Ndugu yangu, anapata wapi pesa hiyo? Unajua, tuwe serious, tuwe serious. Sasa tufanye hivi, sawa? Kibera nao unaweza ukatransform hiyo slum ikatoka kwa kujenga manyumba, mimi sikatai. But what about watu wa Kibera ambao hawataweza kulipa hizo nyumba? Okay, wataenda wapi? At the end of the day watatafuta sehemu ambao ni cheap. Just the same way Kibera ni cheap, watatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo yani wewe ni kama umehamisha tu ghetto hapa ukapeleka ghetto sehemu nyingine. Point yangu ni hii. Mr. President, kama kweli by 2050 60% watakuwa wanaishi towns au sehemu nzuri nzuri na sio slums, hakikisha hawa watu wana mapato, wanapata namna ya kupata pesa. Sawa, kuna maisha fulani wanatakiwa kuwa wanaishi, kuna kuongezeka kwa fedha ambazo wanapata, yaani kama ikiongezeka hiyo wanaweza wakaishi. Niamini, hakuna mtu anaenjoy kuishi ghetto, na ndio maana kila mtu anapoongea anasemaga mimi nilikuwa naishi Kibera, mimi hapa personally nilikuwa naishi Kibera. Ukienda kwa mtu mwingine atakwambia mimi nilikuwa naishi sehemu fulani, Mathare, wapi wapi. Angalia hawa celebrities, hata hawa wanasiasa, muulize alianzia wapi. Hakuna mtu anatoka nyumbani unless wewe una relatives ambao wanaishi Kilimani, wanaishi sijui Kileleshwa, sawa, utaingia huko. But kwa watu ambao wanatokaga wanakuja kwanza fresh kupambana, ndugu yangu, wanaanzaga hapo getoni. Wanaanzaga getoni kwa sababu gani? Mapato ni madogo, hawana kitu cha kutosha ambacho wanaweza wakasema bwana bwana, mimi sasa wacha niende Jamhuri pale au niingie hapa kwa Moi ama niteremke kidogo niende sijui ama let's be honest, wale watu wa Kibera eti unataka eti what, yani kuna vitu vingine unaangaliaga hivi unashangaa. So point yangu ni very simple. Wale watu wa Kibera wanahitaji pesa, na sio pesa ya kugawiwa eti ya kupewa eti chukua 2,000 5,000. Wale watu wanatafuta namna, idea wacha itoke kwa serikali, kama ni mama industry, kama ni manini, wapate ajira, watengenezewe njia ya kupata pesa. That's the most important thing. Mtu pale akipata pesa anahama immediately, na asipohama akiona Kibera inajengwa nyumba zile nzuri nzuri, tayari ana pesa, mbona asiingie kwenye hiyo nyumba kirahisi kirahisi tu? Inakuwa ni kitu rahisi sana. So unaona kabisa sio kitu ambacho mtu anaweza kanunua. So mtu wa Busia unaenda kumwambia mambo ya slums, afanyie nini hapo? Nani anamsikiliza William Ruto? Hapo tumempiga 10-0. Tuendee kitu kingine. Ruto anazungumza eti sasa hakuna mtoto atafukuzwa, means anazungumzia free education. It sounds good, but again, mko sure hakuna mtoto anafukuzwa shuleni? Na mimi nazungumza na wazazi, whether uko nje ya nchi ama uko hapa ndani. Wewe ambao uko nje ya nchi haupigiwi simu kwamba nani nani anatafuta school fees? Na tuwe honest, wewe ambao unatazama kutoka hapa Kenya, uko Mombasa, uko Western, uko Bungoma, uko Rift Valley, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko Nairobi, uko wapi, uko sure mtoto wako haujamlipia school fees this time? Whether anafanya not kufanya, whether anaenda shule private ama anaenda shule ya kawaida, mko sure hawalipi? Baba, hakuna mtoto ambaye halipi school fees. Kila mtoto analipa school fees unless anakuwa sponsored na mtu mwingine na sio serikali. So sometimes tujifunze kuongea ukweli, na Ruto hapo amedanganya. Hapo tumempiga 10-0. Niambie kama kuna mtu anamwamini pale, kwa sababu wale most of them wanaenda kwenye hizi shule za public na and they are paying school fees. No, hakuna mambo ya sijui mtoto mgani akienda sijui kwa familia gani atafukuzwa ama asi. We, kila mtu analipa school fees sasa hivi tunavyozungumza. Ruto ametoka hapo kwa shule, akatoka kwa Vision 2050, akakuja hapa kwanza kusema eti we have modernized agriculture. Sio kwa kudharau, sio kwa nia mbaya, lakini wewe Ruto unapanda gari unamwambia mtu ambaye uko Busia pale, wale vijana kwamba we have modernized agriculture. Unajua hata yani honestly speaking, mimi sasa hivi hata kesho asubuhi ama kesho kutwa ama usiku ama saa ngapi nikirudi Busia niende nimuulize mtu ambaye alikuwa kwa rally kwamba we have modernized agriculture imewasaidia vipi, trust me, hawajui. Hawana kabisa knowledge ya sijui have modernized sijui agriculture. Hawajui hiyo ni nini, hiyo sijui ni nini, hawajui. The same same Ruto huyu hapa ndo alikuwa anaingiaga huko mitaani mitaani huko Busia sijui wapi wapi huko, anaelezea watu kwa lugha nyepesi, yani lugha ile nyepesi ambayo kila mtu anaweza akaelewa kwamba hii serikali imekuwa ikinyanyasa sana watu wa chini. So what we are going to do, ni hata nyinyi bwana tutakuwa tunawahusisha Mama pale kwa soko atakuwa anapiga simu haikatiki. Unaona sasa unaongea vitu ambavyo kila mtu anaelewa. Sasa wewe unaenda Busia unaanza kuambia we have modernized agriculture. Yaani Ruto wewe. Lakini Ruto wewe. Anyway, tuachane na hiyo. Amekuja amesema we have sorted out universal health coverage. Unajua mtu wa Busia anamwangalia anasema, ai, sasa huyu atakuwa anasema nini? I'm not saying that watu wa Busia hawajui Kiingereza ama hata hawaelewi nini. Lakini sasa unajuaga zile moments za rally pale nini watu wanaongea vitu. Uko sure kuna mtu alikaa pale na akasikiliza Ruto akisema we have sorted out universal health coverage na akaenda home akiwa amefurahia kwamba Ruto amesema hivi na hivi na hivi, nitakuwa inatusaidia hivi na hivi na hivi. Hajaelezea kabisa. Hatumii lugha nyepesi. Sasa nataka kutumia Vingereza Vingereza ili watu wachanganyikiwe changanyikiwe, ili bwana na yeye ahepe na isemekane kwamba tayari ashasema kitu. So we have sorted out universal health coverage. Unamwambia nini mtu wa Busia? Kwa sababu haelewi hiyo. Yani wewe ueleweki tu. Uelewe una nini unasema? So mwambie kitu direct tu ambao anaweza akaelewa kwamba leo hii ukienda pale Busia referral unataka kutibiwa sijui nini nini nini, pale ukiingia unatibiwa free, yani ni free. Mwambie kitu sometimes namwangalia Ruto najua huyu ni mkora huyu. Hivyo vitu ambavyo anaongea huyu ni ukora tu anasema hapo. Point yangu ni ongea kitu mtu anaelewa, mtu wa chini huko anataka kujua. Nikiingia pale hospitali namwambia vipi daktari, ulisemaje? Sasa yeye mwenyewe hata ashasahau, akifika pale hospitali ataanza kumwambia daktari kwamba sasa serikali ilikuwa isha sort out hii universal health. So mwambie kitu ambacho kinaeleweka. Kama kuna kitu kinatakiwa kuwa registered, kiregistiwe haraka haraka. Nini mnataka kuchanganya changanya watu hapa? Akakuja akasema we have sorted out education. Mmesort vipi education? Tushaongea. Haya. Akakuja kusema wamelay a good foundation for our economy. Sasa nini wewe ongea vitu ambavyo vinaeleweka. Mambo ya sijui mmesort sijui nini nini economy. Wewe usiongee vitu ambavyo vinaeleweka Mr. President. Yaani wewe unaenda huko ghetto vijijini unaanza kuongea Vingereza Vingereza vingi, mtu hata anatoka kwenye hiyo rally hata hajui wewe ulikuwa unasema nini. Sio kwa ubaya na mimi si eti kwamba nawadanganya. Hivyo vitu ambavyo anaongea mtu anarudi nyumbani hata ametoka sufuri hata hajui sasa yule alikuwa anasema nini. Yaani the only thing anakumbuka ni Ruto alikuwa Busia. Wallahi mimi nakwambia, the only thing anafikiria ni Ruto alikuwa Busia. Akamalizia kwa kusema sasa tuanze kupanga. Sisi tupange industrialization, tupange namna hawa vijana watapata kazi. Now these are the most important things. Sikiliza. These are the most important things. Tupange industrialization, tupange hawa vijana wetu wapate kazi. It means hata vijana wenyewe hawana kazi. Yeye mwenyewe ana admit pale, na wale ambao wamemzunguka ni wananchi. Niambie yeye anapata ni point gani anatoka nayo kwenye kuongea kitu kama hiki hapa? Bado anapanga. No. Alafu ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kinaya, ni kinyume na matarajio. Yaani Ruto anasema tupange mambo ya industrialization, tupange hawa vijana watapata kazi. Meaning number one, vijana hawa hawana kazi. Number two, hakuna kitu anasema pale, ana point kwamba mnaona kile ambacho tunakijenga hapa town, kile ambacho tunakijenga pale, kile sasa ndo kitakuwa kinasaidia watu kufanya A, B, C na D, na vijana hao watakwenda pale, watakuwa wanalipwa 300 300 kila siku. Yaani hana mipango kama hiyo, yani kitu kama hicho hakionekani. Akakuja kusema tunapanga tutakavyofukuza umaskini. Kwa hiyo anajua kwamba pale kuna umaskini, wanapanga namna ambavyo watafukuza. Kwa njia gani? Kwa kupanga industrialization. So unaona hakuna kitu ambacho kinafanyika. Kufikia hapo bado kuna point wewe unampa Ruto kwenye hiyo rally. Anamalizia kwa kusema tupange vijana wapate ujuzi, sijui nini nini, yani vitu vya kupanga panga tu. Alafu anamalizia kwa kusema oh, wanaoshindana na mimi hawana sijui akili, sijui hawana nini. Haya, niambie kwenye speech yote hiyo tumeizungumzia, tumeichambua, hakuna mtu ambaye amemwonea Mr. President? Hapana. Niambie kama kuna mtu amefurahia na amefeel kwamba huyu mtu ameniconvince na naweza nikampa kura 2027 pale Busia kwenye hiyo rally. Ipo? Kama ipo niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments kwamba mjomba, ipo, kuna kitu kafanya kizuri sana ambacho kime make sense. Tuache kudanganya wananchi. Ruto amelemewa, lakini sometimes tuongee tu ukweli. Yaani Ruto kama ni kulemewa, Ruto amelemewa. Before niendelee, kindly like the video. Asante sana kwa ambao umetazama mpaka dakika hizi hapa. Like video hii hapo, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe, na ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi Na mpya kila wakati. Lakini pia nilitaka kabisa kugusia interview. By the way, Riggy G amefanya interview fulani ambayo nimepata ikiwa interesting sana. Yeah, yani wakati anaweka poster kwenye ukurasa wake wa Facebook, I was like, bas, sasa hawa waandishi wa habari kutoka huko Mount Kenya East leo mko na Rigathi Gachagua anafaa kupewa maswali mpaka yeye mwenyewe akimbie. Na kweli kapewa maswali pale. Kapewa maswali kwa sababu kumekuwa na issues nyingi. Ruku anasema oh, Wakikuyu ndo wamekuwa wakienjoy, wao hawajawahi kuenjoy, and I was like, kuna kitu amesema Rigathi nikacheka. Rigathi amesema so Ruku na akili zake sehemu alipo analaumu Wakikuyu kwamba ndo waga wanaenjoy na wao huwa hawaenjoy. So honestly speaking, kama Wameru ama Waembu ama sijui wa nani Wambere hawaenjoy, then Wakikuyu wanaenjoy. So ni nani hapa anafaa kulaumiwa? Let's be honest, ni Wakikuyu. Kwani kuna kitu Wakikuyu wanapanga iende sehemu fulani isiende sehemu fulani? Si anafaa kulaumu William Ruto au? Au ni nani anatakiwa kulaumiwa kwenye situation kama hiyo? Anyway, mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumzia, but again hii interview I think nimekuletea part ambayo ni very interesting. Yaani wewe unatakiwa tu kusikiliza tu, kila kitu kiko direct kwa lugha nyepesi, alafu mimi nitagusia kidogo tu, alafu niendelee.
Karibu sana Mheshimiwa Deputy President. Na recently kumekuwa na haya maneno ya tugawanye mlima. Na nimeona ni mambo ambayo hayajakufurahisha sana. Lakini wale ambao wana propose hii maneno wanasema kwamba Mount Kenya West actually, CS Ruku anasema Wakikuyu wamekuwa wakidhulumu watu wa Mount Kenya East kimaendeleo, kwamba nyinyi ndio mnachukua the biggest chunk ya maendeleo. Alituhesabia, akatuonyesha statistics, akatuambia kwamba 72%, 79, 78.9% ya barabara zimejengwa kwa Wakikuyu, huku Mount Kenya East ndio inachukua the remaining percentage. So yake anasema kwamba nyinyi mnadhulumu Mount Kenya East.
Asante sana Martin, wote wawili na Mwenda. Mimi kwanza nimesikia ukisema siasa imekuwa kali, Kindiki amekuwa hapa, nimekuwa hapa. Mimi nimekuja nyumbani. Kwanza mimi nimekuwa nyumbani. Sijakuwa hapa kwa muda, unajua nimekuwa Munyoro kufanya mashauriano karibu siku 40 na kitu nimekuwa hapo. Lakini nikaona nikimbie nyumbani kwanza, nikuje nione wajomba wangu, nione mashangazi wangu, nione watu wa Meru. Lakini pia hiyo maneno ya hiyo mazungumzo inaendelezwa na huyu waziri ni ya kusikitika sana na hatuwezi kubali. Na nimeanzia jana Embu, na watu wa Embu hawataki hiyo maneno kabisa, wananchi wa kawaida. Nimeenda constituency yote ine, Mbeere South ndio nilianzia, nikaenda Manyatta, nikaenda Runyenjes, nikaenda Mbeere North pale Chicago, nikarudi tena nikakuja Embu Town, na nikauliza wananchi wa Embu kama kuna mtu ametuma huyu CS anaitwa Ruku kuleta siasa ya kupiganisha jamii, kuongea vibaya juu ya Wakikuyu, kujaribu kuunganisha Waembu, Wambere na Wameru na Wakikuyu. Na hiyo ni mpango ya President William Ruto ya kugawanyisha mlima. Unajua ukweli ni kwamba hii mlima ni moja tangu zamani. Na mambo yetu tangu zamani tunafanyanga tukiwa watu moja. Tukipigania uhuru wakati ya Mau Mau, watu ya hii mlima, watu ya Wakikuyu, Waembu na Wameru ndio walipigania uhuru pamoja. Uhuru ulipopatikana wakatafuta serikali pamoja, wakachagua mzee Jomo Kenyatta pamoja. Siku Rais Moi amekuja na kutatiza jamii ya Mlima Kenya, Wameru, Waembu na Wakikuyu wamepambana na Rais Moi wote pamoja na wakampinga. Wengine wakiwa Ford Asili, wengine wakiwa DP, wote pamoja wakampinga. Siku Rais Uhuru Kenyatta amechaguliwa kama Rais Mwai Kibaki amechaguliwa 202, mlima yote imemchagua pamoja, Wakikuyu, Waembu, Wameru. Siku Rais Uhuru Kenyatta amepata nafasi ya kuongoza 2013 and 2017 again, Wakikuyu, Waembu, Wameru wametafuta serikali pamoja. Saa ile William Ruto amekuja, Wakikuyu, Waembu, Wameru wametafuta serikali pamoja. Na imekuwa namna hiyo tangu zamani. Na Mila na desturi za Wakikuyu na Wameru na Waembu ni moja. Wanafanya biashara pamoja, wameingiana hapa Meru Town hapa iko zaidi ya Wakikuyu 25,000. Pale Embu nimekuwa hapo jana iko karibu 19,000. Na hao jamii wanapendana na ni watu moja, huwezi hata tofautisha huyu ni Mmeru, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mwembu. Hiyo ni siasa imeletwa na William Ruto kwa sababu mlima imeteleza na tunaelekea uchaguzi mwaka ujao, na ameona mlima imeungana, na unajua kwa sababu ya hii maneno ya 50 plus 1. Ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote anaweza chaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya bila kuungwa mkono na mlima Kenya. Na hii mlima ikikuondokea huwezi faulu. Kwa hivyo Rais William Ruto amefanya mpango kali sana ya vile atagawanya hii mlima. Acha nikueleze vile atagawanya hii mlima. Alianza na Kiambu. Akaambia huyo Kimani Ichung'wah, mjaribu kutoa Kiambu kwa mlima, mseme ati Kiambu ni eneo peke yake. Watu ya Kiambu wakakataa. Wakasema hawataki hiyo ujinga na utoto. Kabisa wakakataa. Huyu Ruku ndio amepewa hiyo jukumu. Lakini juzi nimefurahi kwa sababu hata Profesa Kindiki mwenyewe ambaye hapo mbeleni alikuwa kwa hiyo maneno amejificha. Alikuwa anatumia Ruku na gavana wa Embu kwa hiyo maneno ya kugawanya mlima, amejificha. Lakini saa ile ameanza kuona siasa imeanza kuwa kali, amenena kama kiongozi mlimani. Amesema hiyo maneno ya kugawanyisha mlima ni makosa, na mimi nikampongeza na nikamsifu sana. Huyu Ruku hakuna watu ya Mount Kenya East wamemtuma. Hakuna mtu ya Mbeere amemtuma. Hakuna Muembu amemtuma. Hakuna Mumeru amemtuma. Mimi leo nimefanya mikutano karibu 6 na nimeuliza Wameru hapa. Nimekuwa Imenti Central, nimekuwa Imenti South. Na hakuna mtu anataka hiyo maneno. Hii ni mpango ya William Ruto akitumia huyu Ruku. Na mimi nimemwambia Ruku asome na mimi. Huyu William Ruto ni mtu ya kutumia watu. Asome na Linturi. Asome na Justin Muturi. Ile watu wote tulikuwa watu yake ametugeuka. Hata yeye atakuja kumgeuka. Vile aligeuka maneno ya shares. Hiyo maneno ya shares tulikuwa tumeongea na yeye na tumekubaliana. Wale watu walitusaidia wapate haki yao. Akasema DP endesha hiyo maneno. Alipopiga kona akanigeuka naye. Nimwambie Ruku, hii mlima huwezi gawanya. Ni wakati unapoteza. Kwa sababu hii mlima kujaribu kuigawanya ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Hawa ni watu wa moja.
Unajua kama vile ulivyoanza mheshimiwa, ni kwamba hawa Wameru na Wakikuyu na Waembu walipigana vita ya Mau Mau pamoja. Hivyo hivyo ndivyo Ruku anasema. Nimepata nafasi ya kuketi na yeye recently na alisema kwamba kama vile unavyosema mlipigana pamoja vita ya Mau Mau, lakini sasa badala ya wao wafaidike pia Wakikuyu ndio wanafaidika zaidi.
Wacha nikuambie Martin. Ukiuliza Wameru hapa, waulize ile serikali wamefurahia Wameru, ile maendeleo yote iko Meru. Wameru kupatiwa nafasi kwa serikali walipatiwa na Rais Mwai Kibaki ambaye ni Mkikuyu kutoka Nyeri. Kama saa hii rais si Mkikuyu, kwa nini Ruku asiambie Ruto Mkalenjin asaidie watu ya Mount Kenya East? Analaumu Wakikuyu kwa nini? Mwai Kibaki alistaafu, amepumzika, hayuko hapa, ako Migori. Rais Uhuru Kenyatta ako kwake. Rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka hii ni William Ruto. Kama shida ya watu ya Wameru ni Wakikuyu, kwa nini Ruto huyu Mkalenjin wako na Ruku hasaidii Wameru? Na nitakwambia ile maneno yote iko hapa. Kwa nini Wameru wanauawa kama kuku pale Igembe North? Watu zaidi ya 140 wameuawa, ng'ombe karibu 10,000 imeibiwa. Kila siku Wameru wanalia. Rais wa Kenya ni Mkikuyu? Huyu Ruku waache ujinga na waache kufikiria watu ni wajinga. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni rafiki yake ni Mkalenjin. Hiyo ni mambo ambaye Ruto anaweza simamisha. Sasa atalaumu Wakikuyu namna gani ati shida ya Wameru ni Wakikuyu? Ukiuliza Wameru, ile serikali wanajivunia, ile serikali wanalia mpaka wa leo. Ukiuliza Mumeru, uulize Mwembu, hizi barabara zote iko hapa ya rami, ile stima yote imewekwa hii Meru, Ilifanywa miaka 10 ya Rais Mwai Kibaki ambaye ni Mkikuyu. Hiyo ni njia, na mimi niseme niambie Ruku, ni aibu sana sana sana, na mimi nasikia uchungu sana, mtu ambaye ni mtu ya hapa kwetu akiambia Wameru na Waembu wachukie Wakikuyu, na hao watu wanaishi pamoja.
Kabla wenzangu wakuje, Uchungu yake ingine inatoka na kwamba alisema kwamba nyinyi ambao ni wa Mount Kenya West mnapinga serikali ya William Ruto kwa sababu iko na deputy president ambaye ni wa kutoka Mount Kenya East.
Hapana.
Kwa hivyo sasa hamtakii Mount Kenya East pia ipande.
Tukipinga serikali ya Moi kulikuwa na mtu ya Mount Kenya East alikuwa huko. Tunapinga Rais William Ruto kwa sababu ya tabia zake za kuua Gen Z, kwa sababu ya tabia yake ya wizi, kwa sababu ya udanganyifu. Ndio William Ruto anapingwa na kila mtu. Hapingwi kwa sababu ati yako na Kindiki. Hata Kindiki mwenyewe analia. Leo huyu Junet Mohamed ametangaza wazi, amesema ya kwamba kutakuwa na muungano ya ODM na UDA. UDA itachukua President Ruto na hao watachukua Deputy President Oparanya. Na saa hiyo Kindiki yako kwa kiti. Wameanza kumkosea heshima vile walikuwa wananikosea mimi. Na mimi ndio nilisema juzi awachane naye kwa sababu najua kikwetu Kindiki ni mtoto wetu. Tunasemanga vita ikija ya Muhirika, unawachana na hii ya boma, mnapigana ya Muhirika kwanza. Huyu Kindiki wanamtesa, wanamkosea heshima. Sasa mimi nauliza, yeye yako kwa kiti saa hii. Huyu Junet Mohamed anatangaza ya kwamba hatakuwa running mate. Na Kindiki yako kwa kiti. Kindiki anatakiwa afanye nini?
Sasa wewe umeanza kuwa mtetezi wa Kindiki sasa.
No, mimi unajua ile mimi sipendi ni dhuluma. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Alichukua, mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija, hiyo nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti. Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanyikazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu. Uliona pale Mombasa, Martin. Rais ameketi hapa. Kindiki ameketi hapa, ni naibu wa rais. Hassan Omar anasimama, Kindiki ameketi hapa, ni mtu ya Mount Kenya. Anasema hii watu ya Mount Kenya ni watu bure sana. Wanatakiwa wafungwe huko Shimo la Tewa. Na Kindiki ameketi hapa na ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi niliona Kindiki akiwa na uchungu, lakini kwa sababu ni mfanyikazi hawezi ongea. Kama ilikuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi nilikuwa nimechaguliwa, ningesimama ningelima hiyo mtu rais akiwa hapo na nimwambie kwende na aketi chini. Lakini Kindiki ni mfanyikazi, hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia. Na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane. Wewe rais huyu. Hata hii Junet wanaongea ni Ruto amewaambia. Yeye ndiye anatesa Kindiki. Mtu
Akapanga watu wa kutukana.
hata hii unasikia Junet wakiambia Ruto ndiye amewaambia mpaka Kindiki akasirike ajiondoe. So tulikuwa Kisumu. Ruto amepanga hii vijana akina Ichung'wah wakuja kunisomea. Lakini unajua mimi naongea mwisho alafu namuita. Sasa yeye kwa sababu ni mjanja ananiambia, wewe Riggy G, naona masaa inaenda kwa sababu kunaweza nyesha, wacha tuongee kwanza. Alafu kukipatikana nafasi hao wengine waongee. So mimi nikaongea, nikamuita akaongea, alafu akapatia hii vijana. Sasa wananitukana nimekaa. Kwa sababu sasa sina nafasi nyingine ya kufanya nini? Ya kuongea. Lakini sasa ile ya Kindiki ya Mombasa, yeye ndiye aliongea mwisho akaita rais. Kama ingekuwa ni mimi, ningemwangalia huyo kijana nimwambie nyamaze. Na nimwambie vile nimeambia Duale. Hapana tukana watu ya Mlima Kenya. Wewe Aden Duale, kura uliletea rais ni kura 7,000. Hiyo ni kura ya MCA hapa Igoji. 7,000 yaliletea Ruto. Duale ni waziri wa serikali ya Ruto kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Alafu yeye anaenda anasema watu ya Mlima Kenya ni mafisi. Ulisikia akisema?
Yeah.
Sasa Kindiki hawezi ongea kwa sababu ni mfanyikazi. Kama ingekuwa ni mimi saa hii niko deputy president, Ningedemand huyo mtu atoke kwa baraza la mawaziri kwa sababu anatukana watu ya Mlima Kenya, wale ambaye ndio walimchagua William Ruto akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi niambie watu wetu wa Meru, watu wetu wa Embu, watu wetu wa Mbeere, watu wetu wa Tharaka, watu wetu wa Chuka na Nithi, tafadhali namuomba, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi tukigawanyika, huyu Ruto atarudi, na akirudi atatuumiza, kwa sababu tayari hatutakii mema. Ukiona vile watu wake wa karibu wanatutukana, ukiona vile anatuma goons kupiga watu, ukiona ile maneno yote aliahidi hakuna kitu kimefanyika, yeye anatafuta njia ya kurudi, na ile plan ako naye ndio arudi, ni agawe kura ya Mlima Kenya. Ikigawanyika atarudi. Na mimi ananichukia na watu yake, na ndio naona mimi natukanwa na kila mtu, kwa sababu kazi yangu ni kuunganisha mlima, na ndio nimekuja. Hata mimi nilikuwa nimeenda retreat, nimecancel kidogo kwanza nikuja hapa nyumbani, kwa sababu nimeona hiyo lugha inaongewa na Ruku ikiendelea inaweza confuse watu wawili watatu, kwa sababu ni uongo. Kuambia ati Mmeru ati adui yake ni Mkikuyu, hiyo ni kudharau Mmeru kama ni mtu hana akili. Hawa Wameru wanajua kazi walifanywa na Mwai Kibaki. Hawa Wameru wanajua nilipokuwa deputy president, hiyo maafa nilikuwa nasimamisha. Kama ningali niko kazini leo, hiyo watu wanakufa kwa Igembe North hawangekufa, ningekataa. Ningekataa. Lakini Kindiki hana uwezo, ni mfanyikazi, ni vile tu anaambiwa. So mimi nataka niseme tunakashifu na ukali mwingi sana William Ruto kutumia Ruku kuja kujaribu kugawanyisha watu ya Mlima Kenya. Sisi ni jamii moja, tunapendana. Pale Chicago alienda akalete vita, Wameru akafukuzwa. Na ningetaka sasa uchunguze ujue hiyo Ruku hapana mtu mzuri. Wewe ni Mumeru, kwenda fanya kenda pale Chicago, alienda akalete vita.
Bas, huyo ndo Riggy G. Kazungumzia mengine kama kina Duale, but yale mengine alishazungumza kwenye nani, kwenye rally, alishazungumza kwenye rally. So maswali ambayo yalikuwa ni very very important ambayo nilikuwa nataka kuona anajibu vipi, tayari bwana sha clear, shaweka kila kitu vizuri. But again mimi kuna kitu kimoja tu ambacho nataka kusema. Kindiki kama anategemea kina Ruku amtetee, ana shida sana. Na Kindiki anatakiwa kujionea mwenyewe kwamba Rigathi Gachagua hata huko Meru, Embu, Tharaka Nithi bado watu wanamuelewa. Wanaweza wakawa hawamuelewi wote kwa sababu Kindiki na yeye pia yupo, but trust me, ile Meru, Tharaka Nithi na Embu hivyo ambavyo yeye anasema sijui Ruku sio agawanyishwe na Wakikuyu sio asiwekwe sehemu moja, kuna ile kazi hawezi kufanya bwana. Kwanza tu kusema tu tugawanyishe hapo tu mwenyewe tu anapoteza points nyingi sana huyo Ruku. Tugawanye hapo tu mwenyewe tu ashapotea, kwa sababu hao watu wanategemeana, wale ni majirani, ndo wanasaidiana, ndo wanafanya kazi pamoja, kuna vitu vingi sana wanafanya pamoja. Huwezi kusema eti wagawanye. Wagawanye vipi? Alafu nani anataka kukubali kitu kama hiyo eti wagawanye? Hiyo ni point gani hiyo? Hiyo unaenda kuconvince nayo nani? Eti tugawanyike. Eti sasa leo hii Kilifi isikue coast, sasa ikuwe tu ni Mombasa ama sijui ni Tana River ama sijui ni wapi. Watu wakuwe serious. Akina Ruku watafute vitu vya kuongea bwana. Akina Kindiki wakuwe serious. Kuna vitu vingine ukiongea wewe ndo unaonekana mpumbavu jamani. Anyway, mimi hata sina mambo mengine ya kuongezea ama ya kusema, but the only thing mimi nataka niwaambie ni kwamba tukue serious. Tukue serious. 2027 ndo hii ipo karibu sana, sio kwamba ni mbali. Ruto ana shida kubwa, Ruto ana shida kubwa sana. Nisiongee sana bwana, watu wataona namuonea. Anyway, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.